Kimataifa, chombo chochote cha mtu yoyote kinaruhusiwa kuruka, hapo hakuna kutunguana. Anga hii ya usafiri wa ndege katika anga Mwenyezi Mungu ameiweka wakati akiumba mbingu na ardhi, wala huyo mwanadamu mwenye fikra za kutengeneza ndege hajaumbwa, lakini Mungu aliiweka, alijua atakuja kiumbe, atakuwa na akili, atatengeneza ndege atakayeipitia angani. Nisipomwekea anga hii, ndege zake hazitabalance hewani. Na ndio maana katika anga hii lazima chombo cha kusafiri kiwe kizito. Kadiri ndege inavyokuwa kubwa katika anga za juu, ndio inakuwa balance, inaweza kutulia vizuri na kukimbia kasi. Na ndege ikiwa ndogo katika anga za juu ina hang, inapepea, kwa sababu uzito wa ndege ni mdogo kuliko uzito wa hewa iliyopo katika tabaka hii inaitwa stratosphere. Mbele kidogo ya stratosphere kuna tabaka ya tatu inaitwa ionosphere. Tabaka muhimu sana, na hii ni tabaka ya kiumeme, na hii ni communication center, ni kituo cha mawasiliano. Kama kusingekuwepo na tabaka hiyo, kusingekuwepo na Zantel, Vodacom, Bazi, si Nokia zenu hizo, BBC London, Deutsche Welle msingekuwa nazo, Radio Tanzania isingepatikana, msingerusha Radio Tumaini, Wapo FM msingepata, hata Sauti ya Qur'ani na Radio Imani pia zisingekuwemo. Lakini Mungu kakuwekeeni tabaka hiyo kwa sababu ya mawasiliano. Yaani hapo ndipo ambapo kuna umeme, tabaka la kiumeme linalohifadhi system ya umeme ambayo kwa system zote zilizo katika mfumo wa transistor na kompyuta ama satellite dish au za angani, hapa ndipo kunapoweka mitambo ya kurushia zile waves, zile njia za kimawasiliano ziko hapo. Ndio maana unamkuta mtu yuko Mtwara au Lindi au Musoma, Uganda, Kenya, Tanzania, ana redio yake, anavunja mitabendi, anaweka FM, anatafuta 160, anavuta BBC London, anamsikia mtangazaji anazungumza live kutoka BBC London, Uingereza. Yeye yuko Mkunya kijijini kule Mtwara porini kule, anavunja mitabendi, anamsikia mtangazaji live. Nini kinampa nafasi ya kusikia hilo? Kwa sababu kile kitendo cha kuvunja mitabendi, anaitega waves, anatega njia ambayo njia hii ya kiumeme ina namba inayokwenda sambamba na transistor na mfumo wa mawimbi iliyopo katika bendi yake. Kwa hiyo katika redio yake anapovunja twa, maana yake kwamba anatega lile wimbi la BBC analolitaka. Ile transistor inabeba maneno kutoka pale kwenda katika kitu kinaitwa satellite dish, katika dish iliyofunga kwenye kona waliofunga mitambo yao, alafu ile inabeba inarusha katika satellite ya angani, satellite ya angani inatupa katika hiyo tabaka ya ionosphere, alafu ile sauti inatangazwa, ikipokewa kwenye redio unaikamata, ikisambazwa kwenye redio inakuwa umeifunga. Kwa hiyo inategemea huku inaletwa au inarudishwa. Unatega pale twa, unapata pale, unasikia twi twi te. Hivi sasa ni saa 11:30 saa za Afrika ya Mashariki, ni saa 10 kamili katika saa za Afrika ya Kati. Hii ni BBC World, tunakuletea habari za ulimwengu. Unasikia habari za Osama na maeneo mengine live, eti katika mitabendi kwa Mkunya kijijini, lakini msingeweza kupata hayo. Wama kunna anil halki ghafirin, hakuwa muumbaji ni mwenye kughafirika, aliyatengeneza haya karne ya 7 bila sisi kujua.